Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Mheshimiwa Sakaya Magdalena.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti pia naungana na Waheshimiwa wabunge kuweza kupongeza Mheshimiwa Spika pamoja na Sekretarieti ya Bunge ikiongozwa na Katibu wa Bunge kuweza kufanikisha upatikanaji wa kutumia e-Parliament ndani ya bunge letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa kama kamishna wa Bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wewe na wengine, kwa muda mrefu sana tumekuwa tunashauri namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba bunge letu linakuwa la kisasa. Bunge letu linaendeshwa kwa e-Parliament kama mabunge wengine, na kwa ukiangalia mabunge almost yote ya nchi za Afrika, ni bunge letu pekee lilikuwa limebaki bado tunatumia karatasi malundo kwenye madawati yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hatua tuliofikia tunashukuru sana, na tunamshukuru pia katibu wa bunge. Alipewa oda kabisa, Mheshimiwa Spika alifika mahali akatoa oda kwamba ifikapo bunge hili la mwezi wa 11 kama tutakuwa wabunge hawajapata tablet kwa kweli hapataeleweka, na aliweza kutumia muda huo mfupi kuhakikisha kwamba anafanikisha azma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naungana pia na wabunge kuwashukuru sana Secretariat na hasa watumishi wa idara ya IT kwa kazi kubwa walioifanya kuwezesha wabunge kuweza kutumia analojia hii mpya. Mheshimiwa Spika, wametumia muda wao mwingi ndani na nje ya bunge kutuelimisha ili kila mbunge aweze kutumia kisasa kifaa hiki cha kuhakikisha kwamba tunafuatilia shughuli za bunge kwa ukamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumaini yetu kwamba kwa sasa hivi bado linatumika ndani ya bunge peke yake, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Spika pia kifaa hiki Mheshimiwa Mwenyekiti kiweze kutumika vizuri, wabunge waweze kuaccess information ya tablet kuanzia nje ya bunge na hata majimboni mwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumaini ya wabunge kwamba ifikapo mwakani kila mbunge ataweza kutumia hichi kifaa akiwa ndani ya bunge, akiwa nje ya bunge na akiwa kwenye majimbo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga hoja mkono. Asante.
Lakini vile kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa uthubutu alioleta ndani ya bunge hili na taifa letu kwa kukubali sasa bunge liwe bunge mtandao, kwa jina lingine e-Parliament. Mheshimiwa Spika, katika dunia kuna net loss, tathmini zilizofanywa na audit ya World Bank. Tanzania ni nchi ya tano kwa kasi ya kukata miti, na hii ni hatari sana kwa nchi yetu. Na miti inayokatwa Tanzania sasa hivi ni kiwango cha kilomita za mraba 15,000. Na kwa hatua hii ya Mheshimiwa Spika na hatua ya serikali baadaye na wao vile vile kuingia katika mtandao wa e-Parliament na e-government, tutapunguza athari ya mazingira kwenye taifa letu. Namshukuru mtoaji taarifa, ametupa taarifa kwa sasa hivi serikali itaokoa zaidi ya bilioni 100 kwa mwaka katika nyaraka mbalimbali zinazotumika na serikali kuja bungeni. Hii ni hatua kubwa sana ya kupongezwa. Nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Spika. Naomba vile vile kutoa wazo kwa bunge hili na kwa mamlaka zinahusika, kwa kutumia fursa hii ya e-Parliament tunaweza sasa vile vile tukapata fursa kutumia maswali kwenye online questions za wabunge wakajibiwa online, na wabunge wakaweza kutumia maswali haya kupeleka kwa wapiga kura wao kwenye majimbo, kwenye magroup, ili na wao wakajua kazi anafanya mbunge bungeni. Si kila mtu anapata fursa kuuliza maswali ndani ya bunge. Kwa hatua hii sasa na kwa siku za mbele, lazima bunge litakuwa live katika masuala ya mitandao, na wananchi watajua wawakilishi wao ndani ya bunge wanafanya nini na kutekeleza majukumu yao ya kibunge. Nachukua nafasi tena kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri aliyoifanya. Hongera Mheshimiwa Spika, hongera serikali, hongereni bunge. Asante Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Lubeleje atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Jasmine Munga. Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuunga mkono azimio hili la kumpongeza Mheshimiwa Job Ndugai, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naunga mkono kwa 100%. Uamuzi huu wa busara aliyeamua Mheshimiwa Spika kwa kweli utaleta faida kubwa sana katika bunge letu. Kwanza, kupunguza matumizi makubwa ya fedha za bunge kwa ajili ya kununua makaratasi. Karatasi zilikuwa zinarundikana kwenye meza, hasa wakati wa bajeti. Karatasi, vitabu vya bajeti vilikuwa ni vingi vingi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa kutekeleza azimio hili, na mimi ni mjumbe wa kamati ya bunge ya utawala na serikali za mitaa, na ndiyo tumejadili mswada wa sheria wa serikali mtandao. Kwa hiyo Spika ametekeleza yale ambaye tumekubaliana katika kamati yetu kwamba serikali sasa ingie katika serikali mtandao, na hii itasaidia vile ukataji wa magogo. Sasa hivi ukataji wa magogo ni mkubwa sana. Kwa hiyo uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali mtandao, bunge mtandao litapunguza makaratasi na kupunguza ukataji wa miti. Lakini la tatu ni utunzaji wa nyaraka za bunge. Nyaraka za bunge hivi sasa zinatunzwa kwenye makabati, lakini kwa uamuzi wa Mheshimiwa Spika wa kuleta bunge mtandao utasaidia kumbukumbu au nyaraka za serikali ziweze kutunzwa kwenye makompyuta na mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Job Ndugai, spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mwenyekiti, naunga mkono.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.